Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu nchini Tanzania THRDC, taasisi ya Wajibu Institute KPMG kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wamezindua mwongozo wa ulipaji kodi kwa asasi za kiraia. Akizungumza katika uzinduzi huo uliohudhuriwa na viongozi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA pamoja na watetezi wa haki za binadamu kutoka taasisi ya Wajibu Institute, mratibu kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania Onesmo Olengurumwa ameeleza mwongozo huo uliozinduliwa ni nyenzo muhimu katika kukuza uelewa na utekelezaji wa sera na sheria za kodi kwa asasi za kiraia.
Lengo ni kuangalia changamoto ambazo zimo katika sheria hizo zinazosimamia ikiwemo sheria za kodi na kuona kwa namna gani kwa pamoja tunaweza kuzimaliza. Kwa hiyo toka 2019, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru kwamba asasi za kiraia mbalimbali, kwa mfano Jukwaa la Wakurugenzi, Wajibu pamoja na Act 2 Tanzania tumekuwa tukishirikiana kwanza kutoa elimu ya masuala ya kupiga kura kwa asasi za kiraia, na tunashukuru wataalamu wa TRA walikuwa wanashukuru nchi nzima, kuzunguka nchi nzima, lakini pia mpaka tukafikia hatua ya kuwa na kijarida hili. Tunashukuru sana na tunategemea kwamba tutaendelea kuwa pamoja kwenye zoezi hili, kwa sababu swala la kodi ni swala la kila mwaka, linabadilika. Kwa hiyo tunategemea kijarida chetu kitakuwa kinawishwa na kuboreshwa kila mwaka.
Hata hivyo, Olengurumwa alipata wasaha wa kuelezea namna mwongozo huo utaweza kuzisaidia asasi za kiraia katika masuala ya ulipaji kodi ambayo awali yalikuwa yakifanyika kwa usumbufu mkubwa kutokana na asasi za kiraia kutokuwa na uelewa mpana wa mahitaji yaliyokuwa yanahitajika na mamlaka ili kutimiza wajibu wao.
Tulichofanya sisi ni kuangalia, kwa sababu sheria za kodi ni kubwa, sheria ya kodi ni kubwa na walipa kodi ni wengi. Kwa hiyo sasa ili kumsaidia, ni kama vile watu walikuwa wanaogelea huko nyuma, yani unakuwa mlipa kodi lakini hujui sheria zinazokuhusu wewe ni zipi au kodi zinazokuhusu wewe ni zipi. Unaweza ukasikia tu labda kuna kodi imetangazwa watu fulani lipeni kodi, ukajikuta na wewe unaanza kuwaza bila kujua kwamba mimi kwa mfano hiyo kodi sihusiki. Kwa mfano sisi sio wafanyabiashara, na ndio maana unaona imeandikwa non profit, kodi kwa watu wasiofanya biashara. Mfanya biashara na mtu asiyefanya biashara kodi zake ni tofauti kabisa. Kwa hiyo huko nyuma kulikuwa kuna mkanganyiko, kuna wakati mwingine hata uelewa, hata baadhi ya maafisa wa TRA kule mikoani kule walikuwa wanawataka asasi za kiraia zilipe kodi kama wafanyabiashara. Na ndio maana utaona kwamba timu yetu hii ya TRA ilivyokuwa inazunguka waligundua sio tu changamoto za upande wa asasi za kiraia, lakini hata kwa baadhi ya maafisa wao kwamba walikuwa wanakukuta wewe ni asasi za kiraia, mwisho wa mwaka wanakuambia tuko profit, wanatafuta sio profit na nini, bila kujua sisi ni non profit organization. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kuweka vizuri, kujua kwamba mimi nikitaka kwa mfano kupata hiyo charitable status kwamba nisiwe nalipa baadhi ya kodi na utaratibu ukoje. Huko nyuma ilikuwa kidogo watu hawaelewi, na ndio maana hata zile application maombi ya kwenda kuomba hiyo zilikuwa sio nyingi sana, na hata zikiomba unakuta zinakosewa.
Akizungumza kwa niaba ya kamishna wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, naibu kamishna wa mamlaka hiyo Bi Feliciana Nkane amefurahi kushiriki katika tukio la uzinduzi wa mwongozo huo na kuzipongeza asasi zote zilizoshiriki katika mchakato wa kuandaa mwongozo wa kodi kwa ajili ya asasi za kiraia na kueleza kuwa AZAKI zimekuwa na mchango mkubwa kwa mapato ambayo yamekuwa yakitumika katika uwezeshaji wa shughuli mbalimbali za kijamii.
Napenda kuwapongeza mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC, Accountability Tanzania na Wajibu Institute of Public Accountability kwa kuwa mstari wa mbele kushiriki nasi katika kuhakikisha mwongozo huu unakamilika na leo kuzinduliwa rasmi. Kwa ushirikiano mnaoendelea kuonyesha hususani kupitia mikutano ya AZAKI na TRA, mafunzo ya asasi za kiraia kuhusu kodi, na sasa uwepo wa mwongozo huu wa kodi, ni dhahiri kwamba mahusiano yetu yatazidi kuimarika na changamoto zinazohusu kodi katika sekta ya AZAKI zitazidi kupungua. Napenda kutambua mchango mkubwa wa asasi za kiraia na watetezi wa haki za binadamu katika pato la taifa. Mmekuwa mkichangia pato la taifa kupitia kodi mbalimbali kama vile kodi ya mapato, kodi ya ongezeko la thamani, kodi ya zuio, ushuru wa stempu na kodi nyingine nyingi. Vile vile asasi za kiraia zimekuwa zikifanya manunuzi makubwa na pia kutoa huduma mbalimbali kama vile elimu Afya, utunzaji wa mazingira, utawala bora na shughuli nyingine nyingi ambazo zinachangia maendeleo ya taifa kwa ujumla. Kama ilivyo katika nchi nyingine duniani, nchi yetu ina sekta kuu tatu zinazoongoza katika kuleta maendeleo. Sekta hizi ni sekta ya mashirika ya umma, sekta binafsi na sekta ya AZAKI. Sekta ya AZAKI imekuwa na mchango mkubwa katika kukuza maendeleo katika nchi yetu. Ni imani yangu kwamba kupitia mwongozo huu tuliouzindua leo, kupitia mwongozo huu wa kodi, mchango huu utaongeza maradufu, kwani utazidi kukuza uelewa wa asasi za kiraia kuhusu ulipaji wa kodi ikiwemo taratibu zilizomo katika sheria za kodi. Mamlaka ya Mapato Tanzania tutakuwa mstari wa mbele kusambaza nakala za mwongozo huu katika ofisi zetu zote zilizoko katika wilaya zetu zote, ili ninyi AZAKI muweze kupata nakala bure pasipo malipo yoyote. Hatua hii ni katika kuhakikisha kuwa asasi nyingi zaidi zinafaidika na taarifa zilizomo katika mwongozo huu, ikiwemo utaratibu na namna ya kuomba kibali cha hadhi ya kutolipa kodi, charitable status. Nitoe wito kwa wadau wote katika sekta ya asasi za kiraia kupata nakala za mwongozo huu, kutilia maanani yaliyomo na pia kuwashirikisha na wengine katika maeneo yetu. Lengo kuu ni kuhakikisha asasi za kiraia zote nchini zinapata uelewa wa ulipaji kodi kama ilivyoainishwa katika mwongozo huu. Tunaamini kwamba mwongozo huu uliozinduliwa leo utapunguza kwa kiasi kikubwa changamoto za ulipaji kodi kwa asasi za kiraia.
Naye mwakilishi wa taasisi ya Wajibu Institute Bwana Jackson Mari ameelezea wajibu wa watetezi wa haki za binadamu katika maendeleo ya taifa.
Ilipokuja wazo hili kama Wajibu, tuliliona ni wazo zuri kwa sababu tunaamini kwamba NGO zinafanya kazi katika makundi matatu. Moja, kuwasemea wananchi ambao wako pembezoni, kuleta mahitaji yao katika midahalo mikubwa ya serikali. Mbili, kuwatetea watu ambao wanahitaji haki mbalimbali. Lakini tatu, kuidai serikali iweze kutimiza wajibu wake. Wakati tunafanya kazi hizo, tunaamini kwamba NGOs zina jukumu la kulipa kodi, kwa sababu kodi ndiyo maendeleo yetu, kodi ndiyo uzalendo wetu, na kodi ndiyo sisi ambao mpaka sasa hivi tupo. Katika kutengeneza kitini hiki, tunaamini kwamba kitawawezesha NGOs wenzetu ambao tunashirikiana na ni wadau wakubwa wa serikali kuwa wawajibikaji zaidi katika ulipaji wa kodi. Tunasema kulipa kodi bila shuruti au kuwa more compliant katika tax administration. Lakini pia kitaiwezesha sasa ile mamlaka ya TRA kuweza kuiongoza vizuri hii sekta ya NGO katika kulipa kodi zake, kuongeza mapato ya kodi, lakini mwisho kabisa kuendelea kushiriki katika gurudumu la maendeleo hapa nchini tukiwa kama wanaazaki.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeahidi kuhakikisha inashirikiana vyema na asasi za kiraia kuhakikisha mwongozo huu unasambaa kote nchini katika kila wilaya ili kuhakikisha azaki zote nchini zinapata uelewa wa masuala ya ulipaji kodi kama yalivyoelekezwa katika mwongozo huo.
Katika kutengeneza mwongozo ambao utahakikisha kwamba sio tu unawezesha kukusanya kodi inavyostahili katika kundi hili la wadau, lakini vile vile itasaidia kuelimisha na wengine nini kinatakiwa kufanyika. Lakini tukitambua kwamba asasi za kiraia nyingi zina mahusiano ya karibu sana na wadau wa maendeleo, pia mbele ya uso wa dunia inaonyesha kiasi gani tuko wazi katika swala zima la ukusanyaji wa mapato nchini, na hivyo kuweka mazingira mazuri ya kukusanya kodi, wadau wakiwa wanaelewa. Na hili tunalifanya tu sio kwa sekta hii peke yake, tunafanya hata na makundi mengine walipa kodi. Yapo makundi kama ya wenye viwanda, yapo makundi ya watu wa kilimo, wafugaji, na wengine wafanya biashara zingine za kawaida. Kwa hiyo hili jambo tunalifanya hapa leo hakika ni mwendelezo mzuri wa kile ambacho kimekusudiwa na serikali kuhakikisha kwamba elimu ya kodi inafika kwa watu wote, lakini kwa lengo la kuhakikisha kwamba Kodi inalipwa katika utaratibu mzuri na kuongeza uhiari wa ulipaji wa kodi.
Hata hivyo, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeupongeza mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania THRDC, Accountability Tanzania pamoja na taasisi ya Wajibu Institute for Public Accountability kwa kuwa mstari wa mbele kushirikiana na taasisi ya TRA katika kuhakikisha mwongozo huo unakamilika na kuzinduliwa. Loveness Muhagazi, Watetezi TV, Dar es Salaam.